Mchezaji mpya wa Azam FC Feisal Salum Abdallah au Fei Toto amekuwa ni mmoja wa wachezaji waliotoa baraka na kumuaga kocha Nasreddine Nabi au Profesa ambaye anakwenda katika majukumu yake mengine mara baada ya kuagana na klabu ya Yanga. Kupitia katika ukurasa wa Instagram, wachezaji mbalimbali wameendelea kutoa salamu zao za kila laheri kwa kocha huyo. Fiston Mayele pia ametoa kila laheri na vile vile mchezaji Kibwana Shomari pia ametoa baraka zake na kila laheri kwa kocha huyo. Aliachana na klabu hiyo, mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na kombe la shirikisho, bila kusahau ngao ya jamii Yanga Africa. Kupitia katika ukurasa wa Instagram, Feisal Salum Abdallah au Fei Toto ameweka picha akiwa na kocha huyo akimpa maelekezo wakati akiwa anatumikia klabu ya Yanga, ambapo katika ukurasa huo wa Instagram amemtakia kila heri kocha huyo kwa kumshukuru. Lakini pia watu mbalimbali walitoa maoni yao katika ukurasa huo wa Instagram wa Feisal Salum Abdallah au Fei Toto. Watu mbalimbali wametoa maoni yao, ukizingatia katika ukurasa huo wa Instagram Fei Toto ametumia lugha ya Kifaransa kumtakia kila la heri kocha huyo, na watu mbalimbali wakitoa maoni yao kama Edson Moses akiandika, ila huyu jamaa eti Kiingereza hawezi afu Kifaransa anajua, ameandika hivyo, na watu mbalimbali wakija chini yake na kuzungumza kile ambacho anakiamini. Official Ngede ameandika Yanga ni timu kubwa. Rama Ngozi ameandika wataanza kusema umebadilika hapo katika lugha, ameandika hivyo. Mobeto the Top ameandika tu makubwa na kuweka vialama vya kucheka. Sasa inakuwaje mkataba ukuelewa? Wakimsema Fei Toto kwa kuandika lugha hiyo ya Kifaransa. Lakini ndio hivyo, Fei Toto ametoa kila la heri kwa kocha huyo Feisal Salum Abdallah Fei Toto akiweka kumbukumbu zake hizo katika ukurasa wake wa Instagram na Insta story. Lakini kwa upande wa mchezaji Fiston Mayele, yeye pia amemtakia kila la heri Profesa Nabi kwa kuandika kila la heri, asante kwa kila kitu, umefanya kila kitu ndani ya klabu, akiandika hivyo na watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Sifa yeye ameandika tumeumia bro, hapa tunasubiri maumivu mengine kutoka kwako, ameandika hivyo akimwambia Mayele. Na wewe je, utuambie mapema kabisa tujiandae kisaikolojia please, ameandika hivyo. Kila laheri kwake kocha Nabi, wananchi tutamkumbuka sana, ameandika Manyange Junior. Rosi Sanga ameandika eti na wewe unasepa Mayele baba anaomba usiondoke da, ameandika hivyo. Anaitwa Shiva katika ukurasa wa Instagram wa Mayele. Thanks for everything Nabi, ameandika Manford, amejiita hivyo. Wewe unaondoka lini sasa? Wanamuuliza Mayele. All the best kocha, kila la heri mwalimu, japo ni simanzi, ameandika Yashinshem. Makolo wanafurahi ila wakulaumiwa ni rais wetu, ameandika Amri Company. Na watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Mimi Yanga damu, ila Mayele tunakuomba usiondoke, ameandika katika ukurasa huo. All the best Nabi, ameandika Fred Mganga kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Mayele. Big Boss Manager Nabi ameandika hivyo, na watu mbalimbali wengine wakitoa maoni yao. Sasa nataka nawe msikilizaji, maoni yako, nini ambacho unakiona kupitia katika swala zima lililoendelea la wachezaji kutoa kila la heri zao. Lakini pia nilikwambia kuna mchezaji mwingine wa Yanga pia ametoa kila la heri kwa kocha huyo, si mwingine ni Kibwana Shomari. Ameandika, ulikuwa sio mwalimu tu, ila ni kama mzazi na rafiki wa kunifanya niwe imara na kunipa matumaini na kunifundisha katika kila hatua niliyopiga kuelekea kutimiza ndoto zangu. Iwe heri kwenye changamoto yako mpya, Baba Nabi, ameandika Kibwana Shomari. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.